Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa siku 2 kwa katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Mhandisi John Ndunguru kukamilisha uchunguzi wake na kumpatia taarifa ya maandishi juu ya tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma unaohusisha uuzwaji wa jengo la Kigodeko na viwanja 12 vya manispaa ya Kigoma Ujiji ambao unadaiwa kukiuka taratibu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo mjini Kigoma wakati akizungumza na viongozi na watendaji mbalimbali wa mkoa huo alipokuwa akifanya majumuisho ya ziara yake ya siku 2 mkoani humo. Waziri Mkuu Majaliwa amesema anazo taarifa kuwa jengo hilo limeuzwa kwa shilingi milioni 370 pamoja na jengo jingine la Mibos kwa shilingi milioni 50 licha ya kupewa barua na mkuu wa mkoa huo kusitisha uuzwaji wa jengo hilo pamoja na viwanja hivyo bado liliuzwa. Tuhuma nyingine zinazopaswa kuchunguzwa ni pamoja na matumizi ya shilingi milioni 809 kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Tuhuma nyingine ni manunuzi hewa ya vipuri spare parts vyenye thamani ya shilingi milioni 8 na manunuzi hewa ya stationaries yenye thamani ya shilingi milioni 4.6.
Yako yale malalamiko yanayopokea kutoka kwa wananchi juu ya manispaa kwamba tulikuwa na soko letu muhimu lile la Kigodeko ambalo baadaye liliuzwa, lakini pia kuna jengo la Benka Kakao. Yako malalamiko haya ya jengo la Bibos ambalo limeuzwa na viwanja kwa thamani ya chini, lakini matumizi yale ya milioni 809 kutoka kwenye miradi fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli ya kilimo, mifugo, lakini mradi wa uendeshaji wa miji. Nimepata nafanya interview na mkurugenzi, nimesikia utetezi wake, na kwa hiyo sasa mkurugenzi, injinia na mhasibu mwende kwa katibu tawala mkoa kwa maelezo sahihi ya maandishi.